Leo tulikuwa na jambo moja kubwa la maadhimisho ya TAMSYADAY katika mkoa wetu wa Tabora, na tunashukuru Mungu limeenda vizuri na limeisha vizuri. Kama mwenyekiti wa idara hii ya elimu, tunashukuru wanafunzi wameitikia, lakini tulikuwa na mambo mawili au matatu. Jambo la kwanza ilikuwa ni issue ya uchangiaji damu. Tulikuwa tunatamani kuona tunachangia damu na sisi kwa ajili ya sadaka yetu huko hospitalini kuwasaidia ndugu zetu ambao wenye matatizo. Lakini hilo tumelifanikisha, vijana wamejitolea. Lakini pia kuweza kuhakikisha kuwapa elimu hao watoto kuhusiana na ukatili wa kijinsia ambao unaoendelea sasa hivi. Na hilo tunashukuru Mungu tumelifikisha vizuri. Lakini pia kingine, tuna mitihani hii ya form 4 na form 2 kuweza kuwaombea dua vijana hawa wakafanya vizuri, na ikiwezekanika basi mkoa wetu wa Tabora uinuke kinara katika masala mazima ya kielimu. Hawezi wakafanikisha kama Mwenyezi Mungu hatakuwa mbele yao. Kwa yote kwa yote tunashukuru jambo limeenda vizuri. Mgeni rasmi naye kazungumza vizuri kwa niaba ya jaji, amekuja kumwakilisha. Alhamdulillah, tunashukuru sana na mambo yameweza kwenda vizuri sana.
Kuna suala hili la maadili ambalo limezungumziwa humo ndani. Wewe kama mwenyekiti wa idara ya elimu manispaa ya Tabora, na wewe ndiye ambaye mmekuwa mkizunguka kwenye shule kadha wa kadha hapa manispaa ya Tabora, nini sasa mmeshawahi kukumbana na hizi kesi na nini na hatua zipi ambazo mnazichukua?
Ni kweli haya mambo yapo na tunayaona na yanaendelea. Kikubwa sisi hatua ambayo sisi tunaichukua, kwanza kabisa kufika shule husika na kuonana na kuongea na wale watoto, lakini pamoja na walimu kuona namna gani tunawapa elimu ya kutosha watoto ili waweze kuachana na haya mambo. Wito wangu mkubwa kwa wazazi kukaa nao watoto muda mwingi wanapokuwa nao na kuwapa sana elimu hii. Watoto wasiwaache wakijua kwa kuwa huyu binti au kijana kashafika form 2, form 1 anajitambua. Hapana, sisi Waislamu tunaambiwa fadhakiri fa inna dhikra tanfaul mu'minina, kumbushaneni. Mungu alikuwa na maana binadamu ni mwenye kusahau, ni mwenye kughafirika. Kwa hiyo wazazi watumie muda mwingi sana kuongea na hawa watoto, lakini pia la msingi zaidi wawapeleke sana watoto wao katika maisha ya kidini, wawasomeshe sana watoto zao dini, ili mradi waweze kuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu. Wakishakuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu, haya mambo yanaweza kupungua kwa kiasi kikubwa sana.